Mkoa wa Mwanza tulijipanga vizuri sana. Vituo kama hivi, kutengeneza temporary vituo vyenye hadhi, lakini pia majengo ambayo yanastahili. Kwa kifupi, tulifuata muongozo, na hadi leo, hadi jana wana Mwanza zaidi ya asilimia 63 walikuwa wamekwisha kujiandikisha. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wana Mwanza waendelee kujiandikisha vya kutosha. Ninaamini leo tutafikisha asilimia 75 hadi 80, na kesho tutafikisha asilimia kati ya 90 mpaka 100. Kwa hiyo wito wangu kwa wale ambao bado hawajaja kujiandikisha waweze kujitokeza wajiandikishe. Lakini pia nimefurahi sana kuona mawakala hapa. Kuna ndugu Ibrahimu wa CCM, lakini pia kuna mzee wangu hapa Alfaxad, yeye anatoka chama cha Chadema. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba hakuna anayezuiliwa. Chama chochote ambacho kinataka kuweka wakala anaruhusiwa kuweka wakala akaendelea na shughuli zake, na wakala pia ana haki ya kuhoji taarifa mbalimbali ambazo ziko hapa. Nimewahoji namna ya kumbaini mtu ambaye ana umri wa miaka 18 kwa ajili ya zoezi hili. Kwa hiyo tungependa mkoa wa Mwanza uwe mkoa wa mfano katika zoezi la uandikishaji. Kwa hiyo wito wangu kwa waheshimiwa wakuu wa wilaya wote, kwa wale wanaosimamia, wakurugenzi, kusimamia daftari hili kwa uhakika, lakini pia kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu. Rais wetu ni muumini wa demokrasia, na demokrasia ni mchakato. Unaanza kwenye uandikishaji, kwenye upigaji kura, uhesabuji matokeo na hata utangazaji matokeo. Hiyo ndio process ya election ambavyo inakuwa. Kwa hiyo mimi nawashukuruni sana, asanteni sana. Wale ambao bado hawajaja kujiandikisha, hakuna hata foleni hapa. Mimi nimefika, nimeandika dakika moja na hauchukui hata dakika 5 katika uandikishaji. Kwa hiyo hakuna usumbufu wowote. Tuache dakika 5 zetu tuje hapa ili kutimiza mchakato wa kidemokrasia. Asanteni sana.